Kuna baadhi ya wasanii ambao ukiwashirikisha kwenye ngoma zako inabidi uwe makini kabisa, sababu mwisho wa siku huenda hata ngoma ikageuka ikawa yake kabisa. Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii hao ambao kila ukishirikishanga kwenye ngoma sometimes jamaa huwa na akili, yani anaua kiasi kwamba ngoma inafika sehemu kama inakuwa yake vile. Sasa nataka nikutajie samahani baadhi ya ngoma ambazo Ali Kiba alishirikishwa hususan kwenye chorus akaua kiasi kwamba unyama wake ukafanya kama ngoma ikaonekana yake. Nataka nikupeleke way back bana, kama umekuwa ni shabiki wa Ali Kiba wa muda mrefu kama mimi, ngoma ambayo inajulikana kama Pretty Girl. Hii ni ngoma ambayo imeachika takriban miaka kama 10 na kitu iliyopita. Alimshirikishaga ama alishirikisha na jamaa ambaye alikuwa anajulikana kama Toxistar. Huyu Toxistar sijui kapotelea wapi, maskini ya Mungu. Sasa hii ngoma bana, kwenye Pretty Girl Ali Kiba aliua chorus kinoma kiasi kwamba yani kile ngoma ilikuwa ikipigwa watu walikuwa wanategea sehemu moja tu, sehemu ya Ali Kiba, na alikuwa anaua kinyama yani. Lakini pia tukiachia mbali hiyo, kuna ngoma ambayo alishirikishwaga na Mwana FA inajulikana kama Kiboko Yangu. Hii bana iliachika mwaka 2015 Januari na mpaka sasa hivi na watazamaji milioni 2 kupitia YouTube. Hiyo nyimbo bana, Kiboko Yangu, Ali Kiba aliua, aliicharaza kiboko kweli kiasi kwamba watu wengi, Mwana FA mwenyewe alishakukiri siku moja kwamba katika ngoma zake zote ambazo anazipenda na anaamini kabisa kwamba alifanya unyama wa kutosha ni ngoma ya Kiboko Yangu ambayo alishirikiana na Ali Kiba. Tuende kwa Mr Blue. Mr Blue bana, mwaka 2017 Disemba hivi aliachia ngoma ambayo inajulikana kama Mboga Saba. Na hii Mboga Saba akamshirikishaga Ali Kiba kwenye chorus ya ngoma hiyo. I say Ali Kiba kaua kakili kinyama, yani ilikuwa ni bonge moja la ngoma na kiasi kwamba mpaka ilifikia hatua Ali Kiba akakiri kabisa kwamba Mr Blue ni miongoni mwa watu ambao wamemuinspire, so kila akikutana kwenye ngoma lazima auwe tu. Unakumbuka ngoma ya Proud of You, Darassa alimshirikisha Ali Kiba kwenye chorus. Hii nayo iliachika bana miaka 4 iliyopita. Ngoma sasa hivi na watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Ni ngoma fulani hivi ya kwenda sana na yenyewe pia Ali Kiba alikili kinoma, yani aliua chorus mpaka basi. Nikupeleke way back, ngoma ya kwanza kabisa kumtambulisha Ommy Dimpoz kwenye game la muziki wa Bongo Flava, Nai Nai. Hii hapa ni ngoma ambayo iliachika miaka kama ngapi? Kama pia zaidi ya 10 iliyopita. Nai Nai pia na yenyewe ilikuwa ni bonge moja la ngoma bwana. Ali Kiba aliua kinyama. Mhm. Inatazamia kama milioni 3 hivi. Lakini pia Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda alishirikiana na Ali Kiba kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Jike Shupa. Ilikuwa ni mwaka 2016 Januari hivi. Ehe, ngoma sasa hivi ina watazamaji zaidi ya milioni 5 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ukitazama ngoma hiyo bana, Ali Kiba akapiga chorus alafu akaipiga tena. Yaani chorus ilipigwa ikapigika. Bonge moja la ngoma. Lakini another track ambayo Ali Kiba alionyesha ufalme wake ni ngoma ambayo alishirikishwa na Bonge la Nyau. Huyu ni rapper fulani hivi soft soft ambaye alishirikianaga na Ali Kiba kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Uaminifu. Na Bonge la Nyau pia alishawahi kukiri kabisa kwamba katika ngoma zake zote ambazo alishawahi kuzifanya, ngoma ambayo ilimpa faida kubwa na umaarufu na ikaenda sana ni ngoma ambayo ilimshirikisha Ali Kiba. Hii ngoma ambayo inajulikana kama Uaminifu iliachika miaka kadhaa iliyopita pia. Sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini muda mrefu kidogo, wakati Ali Kiba alikuwa kipindi ambacho Ali Kiba alikuwa yuko kimya kimya mwaka 2013 14 fulani hivi, sikumbuki fresh. Lakini katika ngoma hizo bana, ni miongoni mwa ngoma ambazo Ali Kiba aliua. Wewe nitajie ni ngoma gani ambayo unahisi kwamba Ali Kiba alishirikishwa na akaja akafanya maunyama kiasi kwamba ngoma ikaonekana kama yake vile. Pale chini comment section inakuhusu.